Diamond ameendelea kuandika hivyo kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa. Naomba pia mkae kwa kutulia vivyo hivyo mnapoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni wala ushauri. Akaongea maneno fulani, pelekeni angaza ushauri wenu. Kama washauri wazuri wakati nilivyokuwa kimya nikidili na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnaowashindanisha ili wafanye hata robo yangu ya nilichokifanya kwenye matuzo, majukwaa, kupunguza hizi dharau za wa Nigeria leo hii. Lakini wote viliwashinda, hasa wanaume tunaweza tunapoanza mambo yetu. Mtulize. Diamond ameendelea kwa kuandika hivyo, lakini hakuishia hapo, akaandika na pia mashambulizi haimaanishi eti ndio kupuuza kabisa kufanya ngoma na rafiki zangu kutoka Tanzania ama East Africa, nazo zina umuhimu wake kwa Waswahili wenzangu, especially msimu huu wa Wasafi Festival unavyokuja. Hivyo tegemeeni pia kumwagika nyingi tu za kutosha. Matter of fact, naweza hata zianzisha. So hiki ndicho ambacho anaendelea kuizungumza Diamond Platnumz kupitia Insta story yake. Watu wengi wanajiuliza huku kwenye mitandao ya kijamii ni nani hasa atakuwa amemkwaza Diamond Platnumz mpaka kupelekea haya yote ambayo tunayaona akiandika hapa. Bado haijafahamika ni lini rasmi Diamond ataanza kudondosha zile collab ambazo alikuwa akiwaambia mashabiki zake, lakini hiki ndicho ambacho ameweza kushare na Julai ni hii hapa inakuja, so tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kitaweza kutokea. Hiki ndicho ambacho anashare CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz kwenye Insta story yake kwenda kwa mashabiki ambao wanamfuatilia, wanataka kujua kazi mpya lini, lakini lini ataenda kimataifa. Wewe una maoni yako pia kuhusiana na hili, kama ambavyo mashabiki wengine wamekuwa na maoni yao, tuandikie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Endelea kutufuatilia na hakikisha umesubscribe pia kwenye YouTube channel yetu.